Lengo nini? Shule hii iwafundishe watoto kuwa chanzo cha mapato kinaweza kupatikana hata kwa kupanda miti, hususan miti ya matunda. Kwa hiyo leo hii tumeona kupanda miti 500 ya matunda mbalimbali. Tunajua mti mmoja, kwa mfano mti wa parachichi unazaa matunda kati ya 300 mpaka 400 kwa mzao mmoja. Ukiangalia soko tu la Dodoma hapa, parachichi moja ni shilingi 1000 mpaka shilingi 2000. Kwa kadirio la chini kabisa mti mmoja unaweza kupata shilingi 300,000 kwa mzao huu mmoja. Kwa hiyo mtoto ukimkabidhi mti mmoja hapa akaulea, tunaamini mti huu utamsomesha yeye katika kipindi chake chote ambacho anasoma. Haya, mtoto huyu shule ya msingi akiwa hapa mwaka wa kwanza, manake baada ya miaka 7 atapanda mti na ataona matunda yamezaa akiwa shuleni. Sasa hii ni hamasa kwa shule na wadau wengine wote. Tuwapatie watoto hawa miti mingine wakapande nyumbani kwao. Yaani maana yake mti mmoja aonao shuleni na mti mwingine aonao wapi? Nyumbani. Ndani ya kipindi cha miaka 7 atakuwa na miti ambayo inampa faraja kuona matunda yake anayaona. Lengo kubwa ambalo tunalifanya hapa sio kuhimiza tu matunda, hapana, ni kurudisha hali ya ukijani katika jiji la Dodoma. Jiji la Dodoma tumeona katika miaka mingi lina changamoto ya kutokuwa na miti, hatima yake kutakuwa kuna joto kali, lakini pia kuna vumbi. Sasa kwa juhudi ambayo tunaifanya chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaifanya Dodoma yetu iwe ya kijani. Kwa kipindi cha kutoka mwaka 2017 mpaka leo hii tumepanda miti isiyopungua milioni 16 kwa mkoa wa Dodoma. Hiyo ni jitihada kubwa sana. Lakini kuna maelekezo aliyotoa Mheshimiwa Rais kwa kila halmashauri kupanda miti milioni 1.5 kwa mwaka. Kwa hiyo tunaendelea kuhimizana kwa kutumia programu hizi. Sasa hivi kila shule iliyopo Dodoma inapanda miti ya matunda isiyopungua 500 na tumeshaanza katika shule hii. Na uzuri sasa, katika bajeti ya mwaka huu ya mkoa tumeingiza bajeti ya upandaji miti kwa kutumia programu ya Mti Wangu Birthday Yangu. Kila halmashauri ina bajeti halisia ya kununua, ya kuanzisha vitalo vya miti, lakini pia na kupanda na kutunza. Sisi hatuangalii tu idadi ya miti ambayo tumepanda, tunaangalia miti mingapi pia imekuwa na itakuwa na tija baadaye. Kwa hiyo katika miti ambayo tunapanda 500 hapa, mwalimu mkuu hapa tunamuelekeza miti hii 500 isife hata mti huu mmoja. Nguvu kazi anazo. Bahati mzuri hapa kuna kisima cha maji, kwa hakuna sababu ya kufanya miti hii isikue. Kwa hiyo natoa hamasa kwa wadau wote wa maendeleo, hususan sekta hii ya kilimo, sekta ya misitu, sekta ya mazingira. Tafadhali ungana na Mheshimiwa Rais kupitia mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Staki Senyamule, kuungana naye katika kupanda miti kwenye matukio mbalimbali, hususan kwenye taasisi, kwenye nyumba tunazokaa, barabara zetu za mjini na sehemu zingine zote za kimkakati ambazo tunazipanda. Mimi nawashukuru sana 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 taasisi hii ambayo leo hii tupo nao. Kwa kweli wamemunga mkono Mheshimiwa Rais kwa jitihada hizi, na mimi nawashukuru sana sana mwenyekiti wa kamati ya shule, lakini mheshimiwa diwani wa hapa, namshukuru mkuu wa wilaya na wadau wengine wote. Nimeona NMB na taasisi zingine wako hapa, tunawashukuru kwa kutunga mkono. Watoto wangu wapendwa wanafunzi, haya ndio maisha ya kujifunza, najua watakuwa wamepata kitu kizuri sana.